Ally Kamwe, mambo vipi? Mmesuluhu na JKT, shida ilikuwa nini?
Hatu
Kipanya33.
Kwa namna msimamo ulivyo.
Bana wewe, ameshaisha hayo. Umepigaje hapo?
Naona msemaji amenikimbia, wacha tupate hisia za shabiki mwingine. Kiongozi, mmesuluhu, tatizo lilikuwa wapi?
Vitendo vya kishirikina vinafanyika hadharani, na kitendo cha kishirikina ni vitendo ambavyo vinapigwa vita kila sehemu. Kwa kwangu mimi naona ni mpango mkakati ambao unasimamiwa na ndugu zetu, umenielewa? Baada ya kuona wao wametoa sare sehemu, wanakuja kufanya mpango mkakati. Jana tu usiku nasikia wamekesha hapa wakisaidia. Mimi nakwambia,
Unataka kuniambia Simba wamekesha hapa?
wamekesha hapa wakifanya urozi, wakifanya ushirikina, wakisaidiana na watu. Leo hii tunakuja kuona ushirikina unafanyika hadharani. Mpira wetu umefikia huko, vitendo vya kishirikina mnavyofanya hadharani. Nimelia sana mimi kuona mtu anamwaga uchawi wake pale, anachimba chini ardhi ambayo inatakiwa kutumika kwa ajili ya mpira, wewe unaitumia kwa kuchimba vitu unafukia, na mnaangalia. Ipo siku mimi Kizinga nitatoka jukwaani niende nikafukue, mnipige.
Kaka, Yanga wanasema JKT na Simba mmeshirikiana kwa roga, jambo hili lina ukweli?
Nini serikali inaroga? Serikali hairogi bwana. Wao ndio wana imani potofu, wao kuvunja vunja manazi huko tumekuta, yani asubuhi tumeamka manazi hapo kwenye mabarabara kibao. Ya nini? Njoo tucheze football bwana. Unasajili mchezaji Pacome Aziz Ki hela kibao, unakuja kupasua nazi. Nazi ya nini?
Uchebe, umeyapokeaje matokeo?
Inaumiza, inaumiza sana sana.
Imewachoma sana eh?
Shabiki wa Yanga hajaamka, vunja mlango wa chumbani kwake, huenda amejinyonga.